Mtasikilizwa. Mpe kakaangu hapo chini afu ufuate mama. Wote nitawasikiliza. Sasa mbona hamtaki kusikiliza?
Mheshimiwa, naomba unisaidie.
Na sikilizeni basi.
Nina watoto 5, bajaji yangu imeharibika, naomba unisaidie injini nyingine.
Bajaji.
Bajaji tu.
Haya, bajaji parefu imeharibika nini?
Injini imekufa.
Engine. Kwani ukinunua engine mpya
Hata hela tu ya kutengeneza ina shida.
hata tukitengeneza hiyo hiyo shilingi ngapi?
Haina shida. Sijajua fundi ndio anajua mahesabu.
Bajaji iko wapi?
Iko Kitangiri Shinyanga mjini hapa.
Iko Kitangiri. Haya, mbunge njoo. Ametoa milioni 2 za Daktari Samia na anatengeneza bajaji ya mzee wetu, sawa? Baba watu hapo anaweza kupata kipato chake. Kwa hiyo kaa naye muulize bajaji iko wapi, cheki fundi, kesho itengenezwe. Jioni nikiona pita nimuone mzee yuko kwenye bajaji. Mbunge oye!
Asante baba.
Mbunge oye! Toko mara. Haya, mpe mama hapo.
Hivi mmekumbuka kufunga haya madirisha kweli? Sawa? Haya, kama ndani.
Mke wangu Bimdashi, nina wasiwasi huko nje hakuna usalama.
Abe.
Inabidi kesho tuamke asubuhi na mapema tufanye usafi wa mazingira na kuharibu mazalia yote ya mbu.
Tena kweli, kuna haja kabisa ya kuwashirikisha majirani kufanya usafi. Kusafisha mtaro, kufukia madimbwi, kufyeka nyasi, maana huko nje majani yamejaa utafikiri pori la nyati.
Tena na wewe Fukwe, wewe Songwe, kesho kazi yenu nyinyi kukusanya vifuu vya nazi, matairi mabovu pamoja na makopo yanatuamisha maji.
Abe baba.
Umeelewa mwanangu eh?
Sawa baba.
Haya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.